Tughe ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania.
Tughe imekuwa kama ni mtoto sasa miaka 30. Tunaona ni mtoto yule ambaye kama ni mtoto wa kiume basi ameshaoa na ameshatengeneza familia. Kwa hiyo ukifanya mabadiliko hayo ukaweka kwenye taasisi, basi Tughe ni taasisi ambayo nayo imeshakuwa, imekwisha komaa sasa hivi.
Kwamba wakati tuna harakati za kuanzisha hivi vyama, vyama hivi havikuwa na nyenzo mbalimbali za kazi, mfano usafiri. Chama chetu kilikuwa na gari moja tu ya katibu mkuu, lakini pia huko kwenye mikoa hapakuwa na vyombo vyote vya usafiri, hata baiskeli tu haikuwepo.
Wakati wa uongozi wangu ni kwamba kulikuwa na changamoto nyingi tu ambazo wanawake hawakukubalika kuwa viongozi ndani ya chama.
Mimi kuwa kama mwanachama wa Tughe na kuwa kiongozi wa kitaifa, nina mambo mengi sana ya kujivunia kuwa mwanachama wa Tughe na kiongozi wa kitaifa. Kwanza nimeona kuna uimarishwaji mkubwa sana wa ushirikishwaji wa wafanyakazi kupitia mabaraza ya wafanyakazi. Mabaraza ya wafanyakazi mengi sana yamekuwa yakifanya kazi, ambacho sisi tunaamini ndio chombo cha pekee cha kushirikisha mfanyakazi sehemu ya kazi, namna ya kuendesha taasisi na ustawi wa wafanyakazi kwa ujumla. Lakini nimeona kabisa kwamba kuna uongozi imara, uongozi wa pamoja na unaotekeleza katiba ya chama. Kwa hiyo naiona Tughe ambayo ni Tughe mpya kwenye miaka hii 30. Kuna mafanikio makubwa sana kwenye ushirikishwaji.
Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ugumu wa kuwapata wanachama. Kwa sababu gani? Uelewa wa wafanyakazi ulikuwa bado mdogo katika masuala ya vyama vya wafanyakazi. Walikuwa hawaelewi vyama vya wafanyakazi vina faida gani, lakini bado walikuwa na shida ile ya kufikiria kwamba makato yale ya kukatwa 2% ilikuwa inawasumbua sana. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu mkubwa, lakini uelewa huo huo ulikuwa unaenda mpaka kwa waajiri. Waajiri nao bado walikuwa hawaelewi umuhimu wa kuwa na vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi. Lakini kumbe vyama vya wafanyakazi sehemu ya kazi ilikuwa ni chombo sahihi cha kuwasaidia hawa waajiri kufanikisha mambo yao. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni ushindani. Kumbuka wakati huo tulikuwa na vyama sasa 11 vilivyoanzishwa na shirikisho ambavyo vilikuwa vinagombania wanachama wale wale. Kwa hiyo tulikuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo ilituchukua sana muda mrefu kuwaelimisha wafanyakazi kuelewa umuhimu wa vyama. Na hiyo nafasi mimi kwa kweli niliitumia vizuri, kwa sababu nilikuwa nikishirikiana na waajiri katika mikutano mbalimbali kuwaelimisha wafanyakazi na kuwaingiza kwenye wanachama.
Kwa sasa hivi naona chama kimekuwa kinavutia wanachama mbalimbali, na naona sasa hivi tuna wanachama wenye professions nyingi tofauti tofauti ambao pia wanakuja na mawazo mengi tofauti tofauti na kubring in a lot of different challenges. Kwa hiyo naona kama chama kimekuwa na kimekuwa na mitazamo. Ukiangalia kipindi kile cha nyuma ambapo mimi nilikuwa nimeanza kazi mwaka 2005 saba hivi, mpango mkakati, tulikuwa na mpango mkakati ambao ulikuwa haupimiki, lakini sasa hivi tumeendelea kuimprove kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, na mpaka sasa hivi tunaweza tukawa na mpango mkakati ambao unaweza ukajipima, tofauti na ilivyokuwa kipindi hapo cha awali. Kwa hiyo kusema tu kwa ujumla wake ni kwamba chama kimekuwa kinazingatia professionalism, lakini vile vile kimekuwa ni chama kizuri ambacho kinavutia watu wengi. Mpaka sasa hivi tuna viongozi ambao wengi ni PhD holders tunao kwenye chama, na ukiangalia leo tunavyojenga hoja ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wanabisha tu for the sake of kubisha, lakini sasa hivi watu tunakaa mezani, wanakuja na hoja, tunapingana kwa hoja na mpaka tunaweza kufikia kwenye sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona miaka 30 ni miaka 30 ya mafanikio, na kwa kweli naona Tughe ya miaka 30 mingine itakuwa katika mtazamo ambao ni tofauti kabisa na ulivyo hivi sasa.
Ninajivunia Tughe ya leo kufikisha miaka hii kwa sababu ya kitu kimoja au viwili. Jambo la kwanza ni kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri sana na wadau wetu kwa maana ya serikali, taasisi binafsi, na katika hili limetuwezesha hata kufanya semina za viongozi wetu wa matawi, waajiri Na ATE. Na hizo semina hizo matokeo yake yamewezesha lile gap lililokuwepo kati ya viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi, viongozi wetu wa matawi na waajiri, kule kila mmoja anamuona mwenzake ni adui, halipo tena. Kwa hiyo mwajiri anamuona kiongozi wetu wa matawi, mwenyekiti wetu wa tawi au katibu wa tawi au halmashauri ya tawi kama msaada kwao wa kufikisha zile hoja zake. Lakini pia hata viongozi wetu wa matawi wanaona kwa mwajiri ni sehemu ambayo wanaweza kukaa naye meza moja akaongea naye kuhusu masuala ya taasisi. Tunaeleweka, tunaeleweka, na imetuwezesha pia hata kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano suala la kikokotoo, tumekaa na serikali ikasema hili haliwezekani, tunaweka 30, asilimia 30, lakini leo hii kwa kukaa kwenye meza hiyo hiyo tumefikisha mpaka serikali sasa hivi imeongeza, tunaenda mpaka sasa hivi asilimia 40. Tunaamini bado mengi yanakuja mazuri. Hilo najivunia kwa sababu kimsingi tumejenga mahusiano mazuri na wadau ambao ni wa msingi.
Kuadhimisha miaka 30 ya TUGHE, kamati ya wanawake inajivunia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, imeweza kukiwezesha chama kuwa na wanachama wengi, na hasa wanachama wanawake vijana. Yaani ninaposema wanachama wanawake vijana, wanawake wanielewe na watu wanielewe. Sisi chama chetu kina mpango wa muda mrefu. Ni lazima uwe na wanachama vijana ili watengeneze ndani ya chama baadaye kuwa viongozi wazuri waweze kuendeleza mambo mazuri. Lakini pia tumejivunia jambo kubwa kwamba tumetoa elimu ya uelewa kwa watumishi wanawake ndani ya chama chetu ambao ni wanachama wetu. Watumishi sasa wanazielewa sheria za kazi, lakini pia watumishi wamekuwa wanyenyekevu kwa sababu pamoja na tunatetea haki, lakini tunawafundisha juu ya wajibu. Kwa wanawake wengi wameelimika na kujua wajibu wao na haki zao.
Chama chetu cha TUGHE kimeendelea kuwasaidia wafanyakazi wenye mahitaji maalum sehemu zao za kazi kwa kuwapatia mafunzo na kuwajengea uwezo waweze kutambua haki zao za msingi na uwezo wa kudai dhidi ya mwajiri.
Baada ya kuwa tumepata wanachama wa kutosha, niliangalia nikakuta wengi hawana elimu ya sekondari. Kwa hiyo niliwasiliana na mwajiri, niliwasiliana na tawi ili tuweze kuanzisha elimu ya sekondari pale tawini. Cha kwanza nilichokifanya baada ya kufanya utafiti, nilienda elimu ya watu wazima, ofisi ya elimu ya watu wazima, kuuliza utaratibu wa kuanzisha elimu ya sekondari mahala pa kazi. Walinipokea vizuri, walinipa utaratibu, nilirudi kwa mwajiri, nikafuata taratibu zote, nikaarifiana na TUGHE makao makuu na kuhakikisha kuwa ile elimu pale inaanza. Kwa kweli programu hiyo ilileta mafanikio kwa watumishi baada ya kuwa ambao walikuwa wameishia darasa la saba waliendelea madarasa ya mbele, na hata utendaji wa kazi uliboreka kwa sababu watu walielewa na walielewa kuwajibika, walielewa namna ya kufanya kazi kwa yale ambayo walikuwa hawajayafikia ni magumu, walielewa. Na hata wilayani, mikoani na hata taifa walioiga mfano huo, kwa kweli walifanikiwa kuendelea na masomo na kupata wanafunzi wengi waliokuwa wamehitimu masomo ya sekondari na hata waliendelea huko mbele. Hata kikazi unakuta waliruhusiwa hata kwenda kufanya kozi ambazo zilikuwa haziruhusiwi kwa yule ambaye hajafika kidato cha 4 na kuendelea. Kwa hiyo iliboreshwa kiutendaji na hata kimaisha kwa watumishi.
Katika miaka hii 30 TUGHE imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwanza miaka ya nyuma chama kilikuwa hakijulikani na wanachama wengi walikuwa hawajui kwamba TUGHE ni nini. Lakini baadaye kadri miaka ilivyosogea, kutokana pia na uongozi imara, wafanyakazi waliweza kujua kwamba chama cha wafanyakazi wa serikali na afya ni nini, lakini pia wakaona mafanikio ya hiki chama kwamba kuna watumishi walipata matatizo kazini, Chama kikasimama kutetea wafanyakazi na asilimia kubwa ya kesi zote chama kimeshinda, wafanyakazi wamerudishwa kazini na wengine pia wameweza kulipwa stahiki zao. Kwa hiyo ni chama ambacho wafanyakazi wengi wanakitegemea kwa ajili ya kupata haki zao zile za kiutumishi. Pia kupitia TUGHE tumeona hata katika baraza leo, tumeona pale leo tumeenda kufanya uzinduzi wa eneo ambalo tunakwenda kujenga jengo kubwa, kitega uchumi cha TUGHE.
Ya mkataba
Tumekwenda kusainisha mkataba leo pale, tumekabidhi kwa mkandarasi tayari, mkandarasi ataanza kazi.
ina kila commitment ya kila mmoja, kasimamie uhakikishe kitu kinachotoka hapa ni sawa sawa na makubaliano.
Tunategemea kwamba kupitia lile jengo, kwanza kabisa tutakuwa tuna ofisi ambayo hata unavotoka mkoani unajua kwamba ni wapi utakutana na viongozi wako.
Kaweke historia yako hapo, naangaliwa na watu wengi, kasimamie.
Lakini jambo la pili ni kitega uchumi ambacho tunategemea kwamba kitakwenda kuzalisha kipato, kitakwenda kuongezeka kwenye chama chetu kwa ajili ya kuendelea kuhudumia wanachama wetu.
Makofi mengi sana.
Hapa Tanzania tunashirikiana na ATE, lakini sio hivyo tu, tunashirikiana na shirika la kazi duniani ILO kama wadau, lakini sio hivyo tu, kuna mashirikisho mengine mengi ya wafanyakazi hapa nchini na nje ya nchi. Na hiyo sisi kwetu tunaona ni jambo ambalo limekuwa ni zuri na limekuwa limeendelea kutupaisha. Kwa mfano ukiangalia chama chetu kinakubalika. Makamu mwenyekiti wetu kwa hivi sasa ana nafasi kubwa, yeye ni makamu mwenyekiti wa mtandao wa wafanyakazi katika sekta ya afya katika Afrika Mashariki. Hiyo yote inaonekana kwa jinsi gani chama chetu kinavyokubalika. Ukiangalia kuna baadhi ya wajumbe ndani ya chama chetu ambao pia ni wajumbe kwenye mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi Afrika. Kwa mfano yule wa vijana Dominicus Nyoni, yeye ni mjumbe wa baraza kuu la shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika. Lakini hata mimi nimepata nafasi kuwa mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika Mashariki, lakini pia ni mjumbe kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha kwamba sisi kama chama basi network yetu inazidi kukua siku hadi siku.
Ujumbe wangu kwa wanachama wote wa TUGHE na wafanyakazi wote kwa ujumla nchini, watambue kwamba hakuna haki bila wajibu. Iliyo haki ya mfanyakazi ni wajibu kwa mwajiri, iliyo haki kwa mwajiri ni wajibu kwa mfanyakazi. Watende kazi. Sisi TUGHE hatujishindanishi na chama kingine, hatujishindanishi na chama kingine chochote kile. Tunajishindanisha wenyewe, tulivyokuwa juzi, tulivyokuwa jana, tulivyo leo na tutakavyokuwa kesho. Na pia tuna wajibu mkubwa, tuna mabaraza kwenye maeneo muhimu ndani ya serikali ya nchi hii. Tunatakiwa kuwa na umoja, kuwa na mshikamano, kuwa na utulivu, kwa sababu tunapokwenda kuambia wengine kuhubiri utulivu, kuhubiri tija mahali pa kazi, lazima tuanze sisi.
Kwa hiyo napenda kusema kwamba kama chama cha TUGHE kwenye historia ya miaka 30 hii, kitu ambacho tunaweza tukasema kikubwa ambacho kinanufaisha Watanzania wote ni uanzishwaji wa mfuko wa bima ya afya. Hivyo mchango mkubwa uliotolewa na chama cha TUGHE katika uanzishaji wa mfuko wa bima ya afya hautasahaulika kamwe, kwa sababu ni huduma kubwa inayogusa Watanzania wote.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru, kuwashauri wanawake wa TUGHE kwamba waendeleze ule mshikamano tulioanza nao, wafanye kazi bila woga, wafanye kazi kwa ujasiri, wapiganie haki za wanawake bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa kufanya hivyo, tutafanikisha yale yote tuliyoazimia kuyafanya, na pia waelewe kwamba kufanya kazi kwa umoja wanawake na wenzetu upande wa wanaume ni kitu cha msingi. Kusiwe na ubaguzi wowote wa kijinsia.